Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa kubwa ilitufikia hivi punde zinasema kuwa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya imeahirisha kusoma kesi ya hukumu ya kada wa Chadema MdudeNyagali ambaye anakabiliwa na tuhuma ya kesi ya dawa za kulevya mpaka imeahirishwa mpaka Juni 28 mwaka 2021 kwa kile kinachodai hakimu sababu zilizo nje ya uwezo wake kuweza kusoma kesi ya Nyagali Mdude. Na viongozi mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria katika hukumu hiyo ambayo inamkabili mwanaharakati kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kiongozi na mwenyekiti wao Freeman Aikael Mbowe ambaye akiongozwa na mbunge wa zamani wa Mbeya, akiongozwa na mbunge wa Mbeya Joseph Mbilinyi ama Sugu, na kiongozi wa kivijana wa Bavicha Taifa, na kiongozwa pia na viongozi mbalimbali ambao wanahudhuria katika kesi hiyo inamkabili Mdude. Lakini nje ya mahakama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe aweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kesi hiyo. Tumsikilize kama alivyozungumza kuhusu kesi ya MdudeNyagali.
Hakimu amekuja ndani ya mahakama na ametoa taarifa kwamba hajakamilisha kazi ya kuandika hukumu. Kwa hiyo amepanga tarehe nyingine ambayo ni tarehe 28 mwezi huu kwa ajili ya kutoa hukumu hiyo. Kwa niaba ya chama nawashukuru sana kwa kuja kumtia mwenzetu moyo. Naomba ninyi wote wa Mbeya mjiandae kuja tena mahakamani tarehe hiyo 28 na wala msichoke. Tunaamini haki hatimaye itapatikana. Asanteni sana na endeleeni kutiana moyo. Asanteni sana, poleni sana.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.